Baraza la madiwani katika halmashauri ya wilaya ya Makete wamegomea kupokea ripoti ya utendaji wa kazi wa halmashauri kwa muda ambao baraza la madiwani lilifungwa mpaka waipate na kuisoma kitu kimoja kimoja vilivyoandikwa katika ripoti hiyo na kujiridhisha kama fedha zilizotumika ni sawa na zinazoonekana kwenye ripoti. Hayo yametokea baada ya madiwani hao kupewa ripoti hiyo baada ya kuapa kutoka kwa mkurugenzi wa halmashauri na kuwataka waipokee na kuipitisha, huku madiwani wakidai kutokana na mwongozo uliotolewa na TAMISEMI ikiwataka waipate siku 7 kabla kuisoma ndiyo waipitishe. Baadhi ya madiwani hao wakiongozwa na mbunge wa jimbo hilo Festo Sanga wamesema hawawezi kuipitisha kwani kuna baadhi ya miradi inatilia shaka bajeti zake, hivyo anataka kuipitia kifungu kwa kifungu kupitisha ripoti hiyo.
Pokea taarifa na kuijadili. Waheshimiwa madiwani, naomba tufahamu jambo moja. Serikali waliotoa huu mwongozo wa kwamba diwani anapaswa apate taarifa siku 7 kabla walikuwa na maana kubwa sana. Maana yao ni hii kwamba kama kwenye taarifa uliopewa siku 7 kabla, ukiwa nyumbani kwenye kata yako unasoma kwamba darasa limejengwa kwenye shule yako na unaona darasa alipo, ili siku ukija hapa ndani ujenge hoja kwamba darasa kwangu alipo. Sasa hatuwezi kupokea kitu ambacho leo hii kimetekelezwa. Ukisoma hapa kwenye hizi karatasi, amelipwa, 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 amelipwa. Karatasi nyingi zinaonyesha kwamba amelipwa na madarasa yamejengwa, lakini hatuna ground yoyote tulionayo. Yaani hamna anayejua, hamna aliyesoma hii taarifa, amekutana nayo hapo ukumbini. Siku 7 kabla zile za serikali zilikuwa na maana kubwa, ili unapotoka kwenye kata yako na ili kablasha unakuja hapa unajua kabisa kwamba kwenye kata yangu kilichoandikwa humu kweli kipo au hakipo.
Baraza hilo chini ya mwenyekiti wake wa halmashauri Ndg Francis Chaula wamepitisha kwa kauli moja kesho watajadili ripoti hiyo na kuipitisha kama itafaa na kukosoa pale ambapo fedha zilitumika vibaya. Kumbukwe baraza hilo linaongozwa na madiwani hao wote ambao wametoka katika Chama cha Mapinduzi.
Ila kama ndani ya haya makablasha kuna taarifa ya uongo, ni vizuri nikasema mbele ya baraza hili, sijui nitumie lugha gani, vizuri nitumie tu lugha nayoifahamu, tutanyoka naye. Nimeeleweka vizuri? Kama kuna taarifa humu ya kulidanganya baraza humu, tutanyoka naye. Nimeeleweka vizuri hapo? Na hii sio lele mama, kwa sababu tunataka muone utofauti wa hili baraza, na utofauti wa hili baraza utaonekana kwenye utendaji wa kazi. Umdhanie siye, kumbe ndiye. Kwa hiyo narudia, waheshimiwa madiwani, kama kuna taarifa ya upotoshwaji humu, huyo mtu tutanyoka naye.
Nikiripoti kutoka chumba cha habari, Apizewe Johnson, Simamia TV.